Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametujalia kukutana tena ndani ya kipindi chetu cha Ijumaa Adhimu, tunayokumbushana yale yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yale ambayo yaliyokuwa ya shari. Lengo na makusudio tukae katika mstari uliokuwa mzuri, mstari ambao Qur'ani umetuelekeza, lakini pia mstari ambao tumeupata kupitia katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo pia ndugu yangu tumetengeneza title isemayo uhalisia wa Qur'ani. Kauzuli ndani ya title isemayo uhalisia wa Qur'ani. Nini uhalisia wa Qur'ani? Tulia uzuri usikilize maneno ambayo yanayotokana na Qur'ani. Uhalisia kwa maana ya Qur'ani, kwa maana utapata dalili inayotoka katika Qur'ani, lakini pia utapata ufafanuzi wa uhalisia halisia wa hiyo dalili iliyotoka katika Al-Qur'ani Al-Karim. Na leo ndani yake, ndani ya uhalisia wa Qur'ani, tunaanza na project ya kwanza isemayo alivyo mwanadamu. Vile alivyo mwanadamu, mwanadamu yupoje? Akijitambua mwanadamu vile alivyo, basi ataacha kiburi, ataacha dharau, ataacha kujiona na ataacha kuwafedhesha wenzie, kwa sababu amejitambua yeye vile alivyo kama mwanadamu. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analileta sasa katika uhalisia wa Qur'ani kupitia vile alivyo mwanadamu katika mafundisho ya Qur'ani Al-Karim. Katika surati At-Tariq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza alivyo mwanadamu. Kila mwanadamu ambaye anajifahari na kujiona yeye bora na kujiona yeye ni mkubwa na kuwafedhesha wenzie, asikilize uzuri uhalisia wa Qur'ani. Qur'ani inatuelezaje? Mola anasema falyanzuri linsanu mimma khuliqa, basi atazame mwanadamu, atazame mwanadamu nini? Mimma khuliqa, vile alivyoumbwa huyo mwanadamu. Na ndiyo maana tumesema uhalisia wa Qur'ani, huu ndio uhalisia wa kwanza wa Qur'ani. Lakini pia hiyo project tunayosema alivyo mwanadamu, ndio maana Mungu anatumia kilma falyanzuri linsanu mimma khuliqa, atazame mwanadamu. Wataalamu wa lugha ya Kiarabu, linapotumika neno nadhar, neno kutazama, linahitaji ndani yake kuwe na tadabbur, kuwe na tadhakkur, kuwe na tafakkur, yani kuwe na mazingatio ya kina yanayotoka katika ubongo, lakini pia ufikiri kwa kiasi kikubwa, lakini pia ujikumbushe kama mwanadamu vile alivyo mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatumia kilma cha nadhar kutufumbua kwamba ujijue wewe mwanadamu wapi ulipoanzia. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, tena anasema atambue huyo mwanadamu mimma khuliqa, min ma khuliqa, kipi kilichofanywa wewe ukaumbwa? Yani wewe mwanadamu umeumbwa kutokana na nini? Asili yako ni ipi? Ukiitambua vile ulivyoumbwa kama mwanadamu, ndugu yangu, utaacha kiburi, utaacha dharau, utaacha kuwafedhesha wenzio, kwa sababu umetambua uhalisia wako kama mwanadamu. Mungu sasa analeta jawabu, khuliqa min ma'in dafiq. Sikiliza jibu hilo. Mwenyezi Mungu anasema tumeumbwa, khuliqa min ma'in dafiq, tumeumba. Manake Allah ametuumba kutokana na nini? Kutokana na maji. Tena maji yenyewe ni manii, maji yenyewe ni manii.
Khuliqa min ma'in dafiq, tena ametuumba kutokana na manii ambayo yanayochupa, manii ambayo yalichupa, yalitoka kwa mchipuko mkali, ndio anapatikaniwa mwanadamu. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib, tena maji yao yakhruju min baini sulbi wattaraib, yametoka kipindi ambapo yalipotoka, yametoka katika kitu kinaitwa nini? Baina as-sulbi. Sulbi kwa maana wanasema wataalamu wafasiri wanaochuoni, sulbi maana yake ni uti wa mgongo wa baba, wataraib, taraib kwa maana nini? Kwa maana ya kifua cha mama. Mgongo wa baba ndio ambao unahifadhi maji, maji ambayo ndiyo manii yanakuja kumtengeneza mwanadamu. Lakini pia ukitazama kifua cha mama ndicho ambacho kimesimama kwa kiasi kikubwa katika kutengeneza maji ambayo yakitangamana na maji ya baba yanayotoka mgongoni ndio anapatikaniwa mwanadamu. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Mwanadamu asili yake ilikuwa ni hapa, sio sehemu nyingine. Mwanadamu asili yake ni vitu hivyo viwili. Ndugu yangu, ukilitambua hilo hautomdharau mtu, hautomfedhesha mtu, hautokuwa una majivuno, hautokuwa unajigamba, kwa sababu unatambua vile ulivyo kama mwanadamu. Umetoka wapi? Asili yako ni maji. Uwe nani, uwe nani, asili yako wewe ni maji tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena katika Al-Qur'an Al-Karim, akitupa jawabu ambalo linathibitisha haya ambayo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Tariq kwamba falyanzuri al-insanu mimma khuliqa, yani atazame mwanadamu, afikiri kwa kiasi kikubwa mwanadamu huyu vile alivyoumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq. Na Mwenyezi Mungu anasema tena minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah, msikilize tena, anasema minha khalaqnakum, ay min ma khalaqnakum, yani wapi Mungu ametuumba. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Allahu akbar. Mimma khuliqa, wapi umeumbwa wewe? Asili yako ya kuumbwa ni nani? Vile ulivyo kama mwanadamu umepatikaniwa wapi wewe? Tambua katika akili yako kama mwanadamu, pale ulipoanzia, chanzo chako ni wapi? Chanzo chako ni maji. Iwe ni mimi ninayezungumza katika wakati huu, awe ni nani, awe nani, awe nani, sote sisi asili yetu tumetokana na maji. Kama tumetokana na maji, ndugu zanguni, yatakikana tujitambue kwa kiasi kikubwa sana na ujijue kwamba wewe mwanadamu asili yako ni maji. Na ndio maana tunasema leo katika title isemayo uhalisia wa Qur'ani. Uhalisia wa Qur'ani. Qur'ani inatuletea uhalisia ndani yake, ndio tukatengeneza project isemayo alivyo mwanadamu. Akijitambua mwanadamu, basi atakaa katika mfumo uliokuwa mzuri wa kumwabudia Mola wake na kumpa thamani kila yule ambaye aliyokuwa chini yake, lakini pia na kumheshimu yule ambaye aliyokuwa juu yake. Tukiishi hivi tutapata thamani na wanadamu wetu utaonekana kweli watu wana heshima. Innahu ala raji'ihi laqadir, hakika hilo ambalo tumetoka kulieleza huko la kupatikaniwa mwanadamu ni la Mola. Ala raji'ihi laqadir, kwa maana ninarejea kwa nani? Kwa Allah, kwamba Allah ndio Al-Qadir, Mwenyezi Mungu ndio Qadir, ndio muweza. Mungu amejalia tulikaa katika matumbo ya mama zetu, lakini ndani ya hapo tulianzia kuna kitu kiliitwa nutfa, kwa maana ya tone, alafu likaja alaqa, alafu mudgha, likaja pande la damu mala pande la nyama. Ndio mwanadamu huyo anatengenezeka. Yoyote mwanadamu aliyokuwepo katika ulimwengu, awe Afrika, awe Ulaya, awe bara la Asia, awe bara la Amerika, awe bara lolote katika mabara, lakini mwanadamu huyu alitengenezwa yeye kupitia maji, maji ambayo amepatikaniwa ndani ya mgongo wa baba, lakini pia na ndani ya kifua cha mama, ndio anapatikaniwa mwanadamu leo, akaitwa Ahmad, akaitwa Juma, akaitwa Fatima, akaitwa Mariam. Mwanadamu huyu atambue kabisa yeye ndivyo alivyo hivi.
Na hata huu mfumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea leo mfumo wa kuoana, lengo liwe hilo, ili utaratibu uende katika mfumo na watu waheshimiane, wasidharauriane, wala wasikebeiane, wala wasioneane, kila mmoja anamuona mwenzie kwamba huyu hana lolote. Uwe tajiri, usimuone masikini kwamba hana kitu na wewe huna kitu, kwa sababu wewe nawe pia asili yako ni maji, tena maji yenyewe ya manii, maji yenyewe ni manii. Lakini pia ukimtazama yule ambaye anayewaongoza watu, imma wewe uwe kiongozi unaongoza watu, asili yako na wewe ni ile ile, waongoze watu katika mfumo uliokuwa mzuri, katika mfumo wa uadilifu wa kutambua kwamba kumbe na mimi nimepatikaniwa hivi, kwamba kumbe na mimi ni mwanadamu, niko hivi na asili yangu ndo hii. Ndugu yangu, ukilitambua hilo na ukaishi katika mfumo huo, kwa maana tunasema mfumo uhalisia wa Qur'ani. Ukiishi katika uhalisia wa Qur'ani, ndugu yangu, faida kubwa utaipata, heshima utaipata, utakuwa mwenye khushu'i, yani utakuwa ni mtu ambaye una unyenyekevu, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye mwenye kumheshimu kila mtu na kuto kumdharau mtu na wala kuto kumkibiria mtu. Kuna watu wanaleta viburi imma kwa kuwa tayari ana kipato kizuri, ima ana pesa au ima ana gari nzuri au ima ana nyumba nzuri. Mwenyezi Mungu amekufadhilisha, amekupa, lakini usimdharau huyu ambaye asiyokuwa nacho. Yawezekana siku unatembea na kipando chako, umemkuta yule ambaye hana lolote anatembea kwa miguu, basi maji ukammwagia. Ndugu yangu, hacha kiburi, acha dharau hiyo. Wewe naye mwanadamu, falyanzuri linsanu mimma khuliqa. Mungu anatuambia tutazame wanadamu, tufikiri kwa kutazama kwa hali ya juu. Mimma khuliqa, vipi tumeumbwa? Khuliqa min ma'in dafiq, tumeumbwa kutokana na maji ambayo yalichupa, ya khuruju min baini sulbi wat-taraib. Maji hayo yalitoka kati ya mgongo, uti wa mgongo wa baba na lakini pia na kifua cha mama, ndio tukapatikaniwa mimi na wewe. Hili ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akifadhilisha ukaishi katika ulimwengu katika mfumo wa adabu na kujitambua, ndugu yangu, utapata thamani. Lakini ukiwadharau watu, ndugu yangu, utafedheheka, na mwisho wa siku mimi na wewe tutakwenda ndani ya ardhi, tutakwenda ndani ya ardhi. Ndio maana Mola ametuambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, yani kwamba sisi lazima tutarudi kwa sababu tushaweka ahadi, na kila mmoja ataingia katika ardhi, ataingia katika mchanga, tutabananishwa mimi na wewe katika ardhi, tutafukiwa na mchanga tani 7 mpaka tani 8, mwisho wako ndo utakuwa hapo, unarudi katika asili yako. Acha kiburi, acha dharau, ewe kiongozi, ewe shekhe, ewe ambaye unasimamia watu, acha kiburi ya kuwadharau watu, usiwadharau watu. Ishi katika uhalisia wa Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliishi katika uhalisia wa Qur'ani, ndio maana aliheshimika, ndio maana alitukuka, na ndio maana kila mmoja alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jitathmini, lakini pia jitazame, unaishije wewe, unaishije na watu. Ukiwa na kiburi, acha kiburi brother. Kiburi ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya makosa, rudi katika uhalisia wa Qur'ani ili utambue alivyo mwanadamu, ulivyo wewe mwanadamu. Ukijitambua vile ulivyo, basi utakaa katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao unafata mafundisho ya Qur'ani kupitia uhalisia wa Qur'ani, lakini pia unafata mwenendo wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ni mkwasi, Allah ndiyo Qadir. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu atufungulie na Mwenyezi Mungu atuondoshee sifa za kuwa na kiburi, sifa za kuwa na dharau, sifa za kuwa na kebei kebei na kujionaona. Wajiona una nini ndugu yangu? We ni fakiri, huna lolote, huna chochote, umetokana na maji tu wewe. Yaani umetokana na maji tu yaliyowekwa ndio ikawa wewe mwanadamu. Kwa nini leo unawafakari watu na ile hali ulikuwa dhalili, hujui hata kutembea, watu wakakufanza mpaka ukatembea. Ulikuwa hujui kula, watu wakakulisha. Leo kwa kuwa unakula mwenyewe ndio unawadharau watu. We usimdharau hata mzazi wako, lakini pia usimdharau hata yule aliyokulea. Wapo watu leo hii wanaleta viburi kwa wazazi wao tu. Jamani, turudini katika uhalisia wa Qur'ani. Taito yetu ni uhalisia wa Qur'ani. Lengo kubwa Kufunguana katika utaratibu uliokuwa mzuri ndani ya Ijumaa adhimu, tunafunguzana kupitia uhalisia wa Qur'ani. Qur'ani inatupa uhalisia gani? Qur'ani inatufunza nini? Qur'ani inatuelekeza nini? Ndugu yangu, rudi katika Qur'ani uone raha na utamu wa Qur'ani ili upate kufaidika na ujifunze kupitia katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliishi vipi? Mtume alithaminika vipi? Aliifata Qur'ani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake, maisha yake alikuwa ni Qur'ani. Jiulize katika akili yako, je, unaifata Qur'ani katika mfumo wa uhalisia? Kama ufati, ndugu yangu, rudi, wakati bado unao. Na utarudi vipi? Iulize nafsi yako, kumbe mimi asili yangu ni maji tu, tena maji yenyewe yalikuwa ni madogo tu, imma kitone kimoja tu au vitone viwili ndio ukapatikani wewe mwanadamu. Alafu leo unajiona una fahari, hata wakati wa kumsujudia Mola wako huna, hata wakati wa kuswali unakupita. Ndugu yangu, usifikie hivyo, usifikie hivyo. Acha kiburi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Turudi katika haki, kwani haki ni kurudi katika uhalisia wa Qur'ani. Turudi katika uhalisia wa Qur'ani ili tujitambue vile tulivyo kama wanadamu. Mwenyezi Mungu atuongoze na Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yale ya kheri, na Mwenyezi Mungu atudumishe katika kudumu katika mambo yote yaliyokuwa ya kheri, na atukataze na yote ambayo tuliyokuwa na shari. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.